Uchaguzi huu kwa upande wa Mheshimiwa Lowassa ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mgombea urais wa Tanganyika. Wanaosimamia uchaguzi kwa upande wa Zanzibar, kwa lugha nyingine ni mawakala wa NEC, kwa upande wa Zanzibar ni ZEC. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, bila ya kushauriana na chama, bila kushauriana na aliyeshinda Maalim Seif Sharif Hamad, bila ya mwenyekiti wa ZEC kushauriana na makamishna wenzake, kwa shinikizo la serikali, kwa shinikizo la Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa Maalim Seif alikuwa ameshinda urais wa Zanzibar, mwenyekiti wa ZEC ametamka, ameshafanya. Ndicho kinachoendelea Zanzibar sasa. Nimeongea na authorities zinazohusika ni kwamba wamefuta uchaguzi mkuu Zanzibar kwa sababu Maalim ameshinda. Huwezi ukafuta uchaguzi wa Zanzibar ukaacha uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano. Tayari upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, na tuwe makini. Unaposema dola ya Jamhuri ya Muungano ni kwa mujibu wa katiba ni Tanganyika na Zanzibar. Sasa upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wameshafuta uchaguzi. Sasa kama wameshafuta uchaguzi mkuu upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, upande mwingine unasubiri nini? Kwa hivyo huu ni mgogoro mkubwa. Kwa hivyo Damian Lubuva tunachomtaka, anachoendelea sasa hivi ni kiini macho, anajifurahisha tu mwenyewe na ni kinyume cha katiba.
Watanzania wanataka mabadiliko.
Watanzania wanataka mabadiliko, wako tayari kwa mabadiliko.
Wasipoyaona, wasipoyapata, watayatafuta nje ya CCM.
Na wewe ndo jembe.